Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa nilivyokuwa mchepuko wa jini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 3. Sasa iko hivi. Kwa kawaida mimi ni mnene na nina mwili sana, sio mwembamba. Lakini siku hiyo ambayo ilikuwa ni ya 5 tangu kukutana na Ziki na kufanyika yote yale, mtu mmoja aliniuliza swali. Tom, mbona umekonda hivi ghafla? Nini kinakusibu? Nilishtuka sana kwa kauli hiyo. Eti kwamba mimi nimekonda. Nikamwambia mbona niko sawa. Kweli siku hiyo hiyo mzee Bwanga naye aliniuliza kama ninaumwa. Nilipomjibu siumwi, akasema, kama huumwi mbona unapungua hivi? Jana pia niliona kama umepungua. Nikajua labda macho yamenidanganya, lakini leo naona umezidi kupungua kuliko jana. Shida nini wewe kijana? Nilishindwa kumpa majibu ya kueleweka mzee Bwanga. Lakini hata mimi mwenyewe nilipojiangalia kupitia kioo nilisema lo, kweli nilipungua kwa kasi kubwa. Labda niseme kabisa kwamba nilikonda kabisa, sio kupungua. Maana kuna kupungua na kukonda. Ndipo nilipoanza kujifuatilia. Ni kweli nilikonda kwa sababu hata traki niliyokuwa navaa ilinipa majibu. Lakini kwa sababu ilikuwa na lastiki sikugundua haraka. Nilianza kuwaza ni nini, mbona nakula vizuri na sina stresi. Nikasema au kwa sababu ya kukosa usingizi katika mtiririko mzuri nini. Basi nakumbuka nilimpigia simu Ziki. Lakini sio kwa lengo la kumuuliza kwa nini nakonda, bali nilitaka kumuuliza kama atakuja siku hiyo. Ilikuwa saa 11 jioni hivi. Nilipompata Ziki, alisema amesafiri, yupo kwenye jiji la Moscow nchini Russia. Yeye hakusema Urusi, alitumia neno Russia. Akasema anategemea kurudi kesho asubuhi. Kwa hiyo usiku nitakuja tuonane kwa sababu nimekumisi sana. Nilipomaliza kuongea na Ziki niliwaza kuhusu safari yake ya nchini Russia. Niliona kama haikuwa sawasawa. Yaani niliona hivyo tu na sijui ni kwa nini. Lakini sikuwa na namna ya kumkatalia kwamba hajaenda Russia. Maana akili nyingine iliniuliza itakuwa amekwenda kweli, kwa nini akudanganye? Basi usiku wa siku hiyo niliwahi kulala. Nadhani saa 2:30 hivi nilishapanda kitandani ili kuusaka usingizi. Kwenye saa 5 hivi usiku simu yangu iliita. Alikuwa ni DJ Ziki, kwa sababu jina lake kwenye kioo lilionyesha hivyo. Nikapokea haraka sana. Ziki akasema, Tom, hebu ongea na mdogo wangu huyu anaitwa Japa. Niliongea na Japa, lakini nilimuelewa kwa Kiswahili cha tabu sana. Hadi ikabidi nikae kitandani miguu ikanyage chini, labda ningemwelewa vizuri. Alionekana hajui Kiswahili sawasawa. Nilipomaliza Ziki akaniambia, haya sasa ongea na kaka yangu anaitwa Sibo. Kaka yake aliongea Kiswahili kizuri sana. Tena mtiririko wake wa kuongea. Alionekana mtu aliyezaliwa mikoa ya pwani ya Tanga au Mombasa. Baada ya kumaliza kuongea nao hao wawili, Japa na Sibo, Ziki akaniambia, huko Tanzania ni saa ngapi Tom? Nikamwambia saa hizi ni saa 5 usiku. Akasema lakini ni usiku sana, si ndio? Nikamwambia ndiyo, saa 5 inakuwaga na giza nene. Akasema sasa nikwambie kitu Tom. Hapa Moscow muda huu pia ni saa 5 usiku kama hapo Dar es Salaam. Hatupishani hata dakika moja.
Lakini jua ndiyo linataka kuzama. Nilishtuka sana nikamuuliza swali. Yaani saa 5 usiku ndiyo jua linataka kuzama wakati sisi ni giza nene. Akasema ndiyo, hii ndiyo Moscow bwana. Nikamuuliza sasa kama ni saa 5 hii jua ndiyo linazama huko, litachomoza saa ngapi kesho? Akasema shangaa sasa Tom, litachomoza saa 10 alfajiri. Maneno ya Ziki yalinichanganya hadi nikawaza labda hakwenda Moscow. Labda amekwenda kwenye sayari nyingine. Yani jua linazama saa 5 usiku, halafu linachomoza saa 10 alfajiri. Ina maana eneo lile linakaa na jua kwa saa nyingi zaidi kuliko sisi wa saa 12. Nilimwona Ziki ananiongopea. Eti wanakaa na jua kwa masaa 5 tu. Halafu wanakaa na mwanga kwa masaa 19, maajabu sana. Na hata aliponiaga nilikubali huku nikisema wewe hukwenda Moscow. Aliniaga kwa kusema haya, usiku mwema Tom. Nimekumisi sana, kesho usiku kama kawaida. Tutaonana, twende kwa Himiri. Nikamwambia sawa, hata mimi nimekumisi sana. Na baada ya kukata simu nikabaki na mawazo, nikajiuliza, huyu Ziki ina maana huko Russia kaenda kwao au inawezekana ni mtu wa Russia? Nilijiuliza hivyo kwa sababu aliniambia amesafiri kwenda nchini Russia, japokuwa yeye alisema Russia ambayo ndiyo Urusi. Nilitaka kukubali kwamba hata namba yake ya simu ambayo alinihakikishia mwenyewe kwamba sio ya Tanzania ni ya Russia. Mimi sijui nchi gani namba zake za mwanzo ni zipi, najua za Tanzania tu. Lakini sikuwa nakubali kwamba laini ya simu ya nchi nyingine itumike kwenye nchi nyingine, tena nchi ya mbali kama Russia. Kwenye somo la jiografia kama sijakosea, nilifundishwa nchi ya Russia ipo bara la Asia. Basi kesho yake ilifika. Sikuwasiliana na Ziki tena. Lakini nilivyokuwa kwenye matembezi nilikutana na marafiki zangu. Nikakaa nao mahali kwenye hoteli, wote walinishangaa nilivyokonda. Rafiki yangu mmoja anaitwa Hashimu akaniuliza, au mwenzetu umepata jimama linakunyonya damu nini? Kila rafiki yangu alisema lake. Lakini maneno ya Hashimu yalinichoma moyo sana kwa sababu ni kama alitembea kwenye njia sahihi. Lakini sasa labda kwenye kuninyonya damu. Ijapokuwa yeye alimaanisha labda nimepata mwanamke mtu mzima ninayetembea naye kimapenzi. Lakini nilipowanunulia chakula hapo mahali tulipokaa, walishangaa sana kwa bili. Maana niliwaambia kila mmoja aagize chakula anachotaka cha bei yoyote ile. Basi usiku wa siku hiyo saa 2:30 gari lilisimama nje ya nyumba. Hapa nilijua ni Ziki ndiye aliyekuwa ameegesha gari nje. Nilitoka haraka sana kwa sababu nilishakuwa nimevaa tayari kwa kutoka. Ndani nilikuwa tayari kwa kutoka, maana Ziki alishaniambia atakuja muda ule ule. Ni kweli kabisa Ziki aliegesha gari pale. Nje kwangu pana taa, kwa hiyo nilitegemea wazi kwamba baada ya kuniona tu angenishangaa kwa jinsi nilivyokonda. Lakini cha ajabu haikuwa hivyo. Ziki alionesha aliniona kama juzi na jana tu. Hali hiyo ilinishangaza sana, kwani hakuna mtu ambaye aliyeniona akaacha kunishangaa kwa jinsi nilivyopungua ghafla. Akaniambia, Tom, ingia twenzetu. Nilipanda gari lake tukaanza kuondoka. Nilichokigundua wakati tunaondoka, mzee Bwanga alichungulia dirishani kutuangalia. Basi yaliyotokea yote ni yale yale ya siku ya kwanza na ya pili.
Aliegesha gari akaenda kwenye ile nyumba ya King huku nikimwona. Baada ya kufika mlangoni, niliona kitu kama kiganja cha mkono kikiniziba uso. Halafu nikapitiwa na usingizi wa fofofo. Yaani hakukuwa na mabadiliko yoyote tangu siku ya mara ya kwanza na siku ile ya mara ya tatu. Sikumbuki nilitumia muda gani kulala. Niliamshwa na mtu aliyegonga dirisha la upande niliokaa mimi. Niliangalia nje nikamwona mwanaume amesimama. Kwa kuwa kioo kilifungwa nusu, kwa hiyo alinisogelea na kuzungumza naye. Aliniuliza, dogo, kwani huwa mnafuata nini huku? Yule anti anaendaga pale kwenye mjengo kufanya nini? Nikamuuliza, kwani wewe ni nani? Akanijibu, mimi ndiyo mwenye hilo duka hapo. Kabla sijamjibu, kuna mteja alikuja dukani kwake. Akatoka haraka kwenda kumhudumia. Mimi nikapitiwa tena na usingizi. Alikuja kuniamsha Ziki akisema tuondoke. Lakini alionekana alikotoka alikorofishana na King. Kwani alikuwa kisonya na kusema, binadamu wengine bwana, sijui wameumbwaje. Yaani mtu hajui kama anaweza kupata matatizo hivi hivi anajiona. Nilimuuliza nani tena amekukosea? Akasema we tulia tu utaona. Basi lile duka lilifungwa. Nikaangalia saa ndani ya gari, ilikuwa saa 10 alfajiri. Ina maana siku zilivyokuwa zikisonga mbele tulikuwa tunazidi kuchelewa kurudi. Tuliondoka hadi nyumbani. Siku hiyo Ziki hakuonekana mwenye amani na furaha kama siku zote. Kwani wakati nashuka aliniambia, chukua bahasha humo kwenye draw ina pesa yako itakusaidia. Nilifungua draw nikachukua bahasha. Safari hii ilinona zaidi kuliko mara ya pili. Nilishukuru sana kwa pesa hiyo. Akasema poa, nitakupigia simu kabla hujapitiwa na usingizi. Basi kabla sijaingia chumbani kwangu, mzee Bwanga alitoka kwake. Ilionekana hakulala, akinisubiri mimi nirudi. Tulipokutana macho aliniambia, nilikuwa nataka kuhakikisha usalama wako kijana wangu. Ni amani lakini. Nilimwambia ni amani mzee Bwanga, tena amani kubwa. Nilijua mzee Bwanga alianza kunijali kwa sababu ya kumpa zile shilingi 100,000 za bure bila kumwambia kwamba atakata kwenye kodi, wakati yeye ombi lake lilikuwa nimpe shilingi 20,000 tu. Kama kawaida, kabla ya kulala nilizihesabu zile fedha kwanza. Ni kweli bahasha ilinona sana. Zilikuwa shilingi milioni 5 kamili. Maana hata bahasha yenyewe haikuwa ya barua. Ilikuwa bahasha kubwa ya kuweza kuingia hata suti pea mbili. Kwangu yale yalikuwa maajabu makubwa sana. Sikuwahi kuwaza eti ndani ya wiki moja tu niingize shilingi milioni 10 za bure bure. Kuna wakati nilifikiria labda zilikuwa pesa za bandia. Lakini kwa matumizi yangu na nyingine nilizompa mzee Bwanga, lazima ingeshabainika kama zingekuwa ni pesa za bandia. Basi wakati usingizi unaninyemelea, Ziki alinipigia simu. Yaani kama vile alikuwa ananiona ninavyosinzia. Nikapokea hiyo simu. Akasema, Tom, kesho tukutane Mnazi Mmoja saa 4 asubuhi. We njoo mpaka barabara ya Lumumba, simama popote, mimi nitakufuata. Nikamwambia sawa. Jambo moja nataka niliseme, mimi wakati huo sikuwa na msichana. Nilikuwa single tu. Kwa sababu miaka ya karibuni mjini mapenzi yanaongozwa na uchumi. Na mimi sikuwa na uchumi wowote wa kujulikana. Hata familia yangu na ndugu walinitenga. Waliniona sina msaada wowote. Tena mbaya zaidi nilikuwa kero kwao. Kila wakati nilikuwa naomba kodi ya nyumba. Mwenye shilingi 10,000 sawa.
Mwenye 5,000 pia nilipokea mpaka ikawa inatimia. Naweza kusema kuwa marafiki zangu ndio walionyesha kuwa na mimi bega kwa bega. Sasa kufikia hatua nimelala na shilingi milioni 10 ndani, da. Basi baada ya kuongea na Ziki alikata simu. Lakini kama nilivyokwisha sema awali, siku hiyo alionekana kama hakuwa sawa kama siku zote za nyuma. Je, ni nini kitaendelea? Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.